Mjadala mkubwa unakumba tangazo la hivi karibuni la serikali kuwapa kandarasi wakulima nchini Zambia kisha baadaye kununua mahindi hayo ili kupunguza bei ya unga humo nchini. Wakulima hapa Kenya wanalalamika kuwa hatua hiyo italemaza hata zaidi ukulima hapa nchini. Tumpate Brian Obuya.
Strengthen, deepen our
Ilianza kuwa wazi kuwa taifa la Kenya lilikuwa katika mkataba wa aina fulani na taifa la Zambia. Eti Kenya ingeruhusiwa kutoa hekari takriban 50 ili kupanda mahindi huko Zambia.
The objective was bringing down the cost of unga, because clearly they've done it right, they've got it well, there's something to learn from them.
We have agreed further that in the short term we can look at how we can look at the maize situation to stabilize the food situation in Kenya so that we can have food stability and price stability.
Kinachozidi kuleta mtafaruku hata miongoni mwa wataalamu wa kilimo hapa Kenya na huko Zambia ni kwamba hakuna msimamo kamili na maelezo yaliyotolewa kuhusu mpango huo.
Already we know that this season is gone. So we don't know whether those farmers are already there, because I think right now, if those farmers are already not there, the season will soon be a peak. And I think maybe now we'll be talking about next season. So I think there are more details that were not shared or were not revealed.
Wakulima hapa nchini haswa huko Uasin Gishu wanalalamikia mkataba huo wa Linturi, wakisema hatua hiyo itawaacha mataani.
Hakuna siku serikali imewahi toka na ikatengeneza ikasupport mkulima. Badala yake kama wakati ule serikali ilienda ikafanya irrigation ya pesa mingi Kolalo. Mpaka leo hiyo project ziliwekwa pesa mingi taxpayers ya wa Kenya na hakuna kitu imetoa mpaka leo. Na saa hizi tunaambiwa tuende Zambia. Sinaweza kuwa the same, tutakuwa na surety gani?
Hii nchi wataflood mahindi ijaye hapa Kenya sana, of which sisi kama wakulima tunakemea na tunakataa, na serikali ijue hatutakubali hiyo maneno.
Kizingiti kingine kinachokodolea macho mpango wa Linturi na Zambia ni kuwa nchi ya Zambia sasa imetangaza upungufu wa mahindi nchini humo. Waziri wa fedha wa Zambia Situmbeko Musokotwane katika mahojiano na NTV huko Washington DC, Marekani, ameonekana kuguguma na swali hilo, asijue kuhusu mpango wa Linturi na waziri mwenzake wa kilimo Zambia.
So the taxes have been removed. The private sector are free to import mealie meal from South Africa or indeed from anywhere, so that the shortages can be alleviated.
Zambia imekumbwa na upungufu wa mahindi msimu huu kufuatia mafuriko na kiangazi mtawalia, haswa kaskazini mwa taifa hilo. Nchini Zambia si rahisi kupata mfuko wa kilo 2 za unga. Unga huuzwa kwa kiasi cha chini cha kilo 5. Usishangae kwamba kilo hizo 5 ni shilingi 250 pesa za Kenya. Je, mpango wa serikali ya Kenya na Zambia unaofananishwa na mgonjwa kumtibu mgonjwa mwenzake, ikizingatiwa mataifa haya mawili yana upungufu, utafanikiwa? Brian Obuya, NTV.